Majeshi ya kuzimu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mungu atakutunza, Mungu atakutunza, atakutunza Misri, atakutunza Misri. Hautaona njaa, hautaona kiu. Isikie sauti ya Bwana.
17. Nani mwingine anasema ninataka kumwaibisha shetani? Amen. Baada ya hapo utamuita ama utampa kipaza sauti Baba John.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen. Amina.
Nami ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa mwaka 2019. Amen. Yapo mambo mengi ambayo nimepitia katika familia yangu iliyoko mkoani. Nakumbuka niliandika mahitaji ya watoto wangu wawili wa dada yangu, Abiama na Fularini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watoto ghafla tu walishikwa na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukamuuliza Mungu kupitia watumishi mbalimbali. Dada yangu alikuwa ni mtu ambaye imefika wakati amekata tamaa. Nikawa namtia moyo, namwambia dada yangu, liko tumaini mbele za Mungu. Maisha yetu, maisha ya watoto wetu yako mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuleta mahitaji ndani ya mtumishi wa Mungu Eliasafi, watoto wangu ilipofika mwezi wa 10 mwaka huu, ile hali iliwaisha, wakapokea uponyaji.
Amina. Amen.
Maana watoto walikuwa wote wanaanguka kwa wakati mmoja, wako mazingira tofauti, lakini watoto wanaanguka, wanakaa masaa 6 fahamu hazijarudi. Ninamshukuru Mungu kupitia hili. Lakini jambo la pili, baada ya hapo shetani akaona haitoshi.
Amina, amina, amina.
Nyumbani huwa na mifugo nafuga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na mbuzi 20 na kidogo. Mbuzi wote walikufa ndani ya wiki moja. Dadangu akanipigia simu akaniambia mifugo yako yote mdogo wangu inakufa. Kwa siku 5 nakuta wote wamekufa, wameenda kuchungwa, watano wamekufa. Wakafa kwa muda wa wiki moja mbuzi 20 na kadhaa. Nikabaki nikahuzunika moyoni, nikamwambia Mungu ni nini? Maana taratibu zote za ufugaji tunazifuatilia. Nikamshukuru Mungu kwa kila hatua, kwa kila jambo. Nikamwambia Mungu ninakushukuru, lakini nikamshirikisha mama mmoja mwombaji, nikamwambia kuna shida 1 2 3. Yule mama aliniombea, alivyoniombea kuna mambo aliniambia. Baada ya hapo, baada ya mbuzi kufa wote, shetani naye akapiga tena jaribu hilo hilo kwa upande wa nguruwe. Nguruwe ilizaa watoto 12. Ilipofika msimu wa kuuza wale watoto, walipofika miezi 3, mteja akichukua, akifikisha tu amekufa. Watu wote wakarudi na maisha. Mfugo amenunua, amefikisha nyumbani, amekufa, anahitaji pesa yake. Nikamwambia Mungu, yatosha, ni wapi nilipokukosea? Maana kama ni kwa habari ya utumishi wa kutolea fungu la 10 na kutolea ni wapi? Kwa hiyo ninamshukuru Mungu pamoja na changamoto ninazozipitia. Siwezi kumwacha Yesu kwa sababu najua alikonitoa. Ninamshukuru Mungu kwa kila hatua na ninamshukuru Mungu kwa kuwa mwaka 2019 ulikuwa ni mwaka ambao haukuwa wa furaha kwangu. Ulikuwa ni mwaka wa huzuni kwenye familia yangu. Lakini namshukuru Mungu kwa kuwa tumevuka, watoto wangu wote wakiwa wazima pamoja na familia yangu.
Amen. Amina.
Ninamshukuru Mungu kwa hilo.
Haleluya, mshangilie Yehova kwa makofi. Kama ambavyo